Mtazamaji wa Umela Media, hivi sasa ni mwendo wa sajili tu. Azam wamefanya sajili zao wakatambulisha wachezaji wao wanne kamili. Simba na wao wamekwisha kumtambulisha mchezaji wao, Yanga nao wamekwisha kumtambulisha mchezaji wao. Sasa kuhusiana na Simba ni kwamba ebana, mchambuzi wa soka nchini Tanzania Wilson Oruma aka Mzee wa Jambia aka Rais wa Wapanda Bayankata amekwisha kutoa mtazamo wa kwake kuhusiana au amewashauri Simba kuhusiana na msimu huu wa usajili. Kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na alichokisema Mzee wa Jambia, kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa na taarifa za kwetu nyingi, basi bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Asante. Sasa Oruma amesema kwamba Simba inabidi wawe makini sana kwenye msimu huu wa usajili kwa sababu mashabiki wao wanategemea matokeo chanya, wanawategemea viongozi waweze kufanya vitu ambavyo vitaweza kuwapa furaha kwa msimu ujao. Wazingatie mapendekezo ya kocha Robertinho na wachezaji ambao wanawahitaji ndio wale waweze kuletwa ndani ya Simba. Kinyume na hapo, kama viongozi watafuata matakwa yao wao, basi watambue wazi kwamba msimu ujao bado makombe yao wanayoyategemea watayakosa kama kawaida, kwa sababu ukizingatia kwa hivi sasa timu zote Tanzania zinajidhatiti kweli kweli katika kuhakikisha wanafanya mabadiliko makubwa ndani ya mabenchi yao ya ufundi na hata vikosi. Kwa hiyo kiufupi, ushindani kwenye ligi ya Tanzania bara inaongezeka maradufu. Ni kuambie tu kwamba mpaka hivi sasa Simba wamekwisha kumtangaza mchezaji mmoja anaitwa Willy Essomba Onana kutokea klabu ya Rayon Sports pale Rwanda, mwamba mwenye wasili wa Cameroon akiwa na umri wa miaka 23 tu, na huyu ndo ambaye aliibuka kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya Rwanda ambayo imekwisha kumalizika akiwa na mabao 16 pamoja na asisti 5. Vile vile aliibuka kuwa mchezaji bora wa msimu kwa maana MVP upande wa Rwanda. Kwa hiyo Simba wameanza kuicheza karata yao ya kwanza ya kuelekea msimu ujao wa mashindano ya ndani na hata kimataifa. Mtazamaji, wewe vipi? Unaishauri nini Simba Sports Club katika msimu huu wa usajili? Ni mchezaji gani ambaye pia ungependa kumuona ndani ya Simba Sports Club? Ni eneo lipi ambalo nadhani linapaswa kufanyiwa kazi ndani ya Simba Sports Club ili msimu ujao furaha iwe mpera mpera ndani ya Simba Sports Club, ikizingatiwa hivi sasa timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara zinakuwa zinafanya usajili. Maanake ni kwamba ushindani utaongezeka kwenye hiyo ligi. Nipe maoni yako.